Nenda nikaongee naye kuhusiana na PrEP. Kuhusiana na PrEP au vipi bana?
Yeah.
Oi, oi. Inakuwaje? Kama kawa?
Kama kawa.
Vije vipi? Naona mwanangu na hizi ni OG mwanangu.
Ndio.
Eh.
Original kiaje?
Basi unajuaga kuna zile mwanangu zinachapa ngoma,
Ah, zile
zina midundo ya hatari.
sio hizi.
Sio hizi? Hizi za zikoje za? Hizi zinapiga kawaida tu.
Zile ya kawaida ila zina mdundo nazo kidogo.
Ah, zina mdundo. Shilingi ngapi kwa mfano hii hapa unauza?
Ile 28,000.
28,000. Mwanangu, mbona unauza bei kali mwanangu?
Ya, ile hii mbona bei ya kawaida?
Sure.
Original hii hapa inauzwa mpaka 500,000.
Mpaka 500,000?
Eh, 500,000, 400,000 inauzwa.
Ah, inakuwa ni JBL ama inakuwaje?
Eh,
Ah, okay. Mishe zinaendaje? Naona unapanga panga vitu lakini vipi mzigo umeisha nini au unaamua kurudi zako maskani sasa?
hiyo hii imepungua. Maskani ndio natembea.
Au sio?
Maana muda umeshaniacha.
Ah, sawa sawa.
Kwa muda bado.
Eh.
Nataka tukimbie hivi.
Sawa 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 sawa. Sasa mimi nilikuwa niko zangu kwenye gari pale nikaa nimekuona umetulia hapa.
Eh.
Nikasema da, sometime mwanangu unajua inatakiwa unani unapatapata ushauri wa hapa na pale na nini.
Eh. Eh.
Unajua usimwone mtu hapo ukamwambia mwanangu, ah, huyu bwana mimi hawezi kunipatia ushauri na nini, lakini
Eh.
ukitulia unaweza ukapata ushauri vizuri sana kwa watu tofauti tofauti.
Yes.
Sasa mwanangu, kuna issue moja bwana imetokea, mimi sijui. Jana nienda hospitali. Au sio?
Eh.
Tunajua jua haya masuala ya HIV na nini. Yeah, sasa nimeenda hospitali. Sasa katika kufanyiwa vitu vya hapa na pale na nini, mimi nikaa nimeomba kondo. Unajua mwanangu lazima ujikinge na nini, si unajua mzee. Au mzee baba wewe unaonaje masuala ya kujikinga? Kujikinga mwenye muhimu baba.
Kujikinga mapema.
Yeah. Sasa wakawa wameniambia kuna nani?
Kuna
Kuna dawa kwamba unaweza ukawa unakunywa hiyo dawa ikakusaidia wewe usipate maambukizi, yani usipate ukimwi. Sijui kama hicho kitu umeshakisikia.
ambayo hiyo dawa inakuwaje? Ambayo yaani ukinywa hizo dawa maana yake maambukizi utapata.
Ndio wanaposema kwamba yani ukinywa wewe upate maambukizi. Sijui kama hicho kitu umekisikia au kwamba jamaa alikuwa ananipanga.
Alikuwa anakupaka tu. Sijawahi kuisikia kwanza hiyo.
Alikuwa ananipanga?
Alikuwa anakupaka hiyo.
No. Mwanangu yule ni daktari wewe mwanangu wewe.
Ah, daktari wapi?
Eh?
Kinga ni wewe mwenyewe tu. Kinga ukiwa nayo ile ile na nili kondomu ndio safi. Ile ile eti dawa.
Bora kondomu. Eh.
Waongo. Kwa nini ukienda kwa kukupi dawa hiyo ya kunywa wanakupa kondomu?
Ah, yani yeye alivyoniambia kwamba bwana kama unataka hiyo dawa sisi tunaweza tukaanza tukakupatia na nini then ukaanza kunywa.
Labda sasa zimetoka sasa hivi. Sababu sasa hivi sinasikia wameudhibiti sio 80%.
Ah, 80%.
Eh, kwamba wameupunguza 80%.
Okay.
Kwa hiyo kunakoelekea nahisi utakuja kupotea.
Okay, okay.
20% zimebaki, mbona ndogo sana.
Ya yeye mimi alivyoniambia akaniambia bwana dogo, kama wewe unajihisi huko kwenye hatari sana kupatapata maambukizi na nini, una michongo ambayo unaifanya haieleweki. Kama vipi mimi nikupe dawa? Nikasema da mzee, mimi bora hata walau hata siku nyingine niende nikaulize hata watu na nini. Kwa sababu huwezi kwenda kuuliza watu unaowajua.
Eh.
Eh, kwa sababu mimi nikienda kumuuliza mtu ambaye namjua ataniona huyu jamaa vipi.
Kwanza hiyo dawa ya kunywa bwana nimeisikia leo bwana.
Eh. Sure.
Ya Mungu kwamba ukitumia alafu ukafanya yale mambo kwamba upate.
Yeah. Eh.
Ah, sikia leo. Siku zote nasikiaga kondomu kondomu basi.
Sure.
Ila hiyo dawa labda imetoka sasa hivi.
Okay, sawa sawa.
Pia anapo huwezi ukaiamini, huwezi ukaiamini bwana.
Ah, okay, sawa sawa. Sema sasa nini unajua? Okay, mimi nilikuwa of course napiga na wewe story na nini. Lakini tunafanya of course ni kama tunafanya research na nini.
Eh, ipo.
Hiyo dawa ipo. Nikwambie ukweli, hiyo dawa ipo. Inaitwa kwa kifupi chake wanasema ni PrEP.
Eh.
Lakini ni yes, of course mambo mengine ni ya kisayansi sana, inaitwa Truvada, ni vidonge hivi. Sasa vile vidonge unatakiwa uvitumie Siku 28 au mwezi mmoja kabla ya wewe kuwa kwenye yani kwenye ile hatari ya kupata maambukizi.
Siku 28.
Yaani unakuwa unaitumia ni kama kinga, yani inakukinga. Kuna wale watu sijui kama unaonaga wale wanafanyaga biashara ya ngono, labda wale wadada madada poa wale, si unajua?
Eh.
Sasa wale ndio waga wanatakiwa watumie sana zile. Ile inamsaidia sana kuto kupata maambukizi. Sijui kama umeshaisikia kuna mtu anaweza labda akabakwa, hapo akamwambia bwana kimbia hospitali.
Eh, eh.
Hospitali akienda anapewa dawa nyingine zenyewe zinaitwaga PEP. Kwa hiyo zile dawa anapewa ili kwa mfano kama amepata virusi vya ukimwi basi vinaweza vikamnani. Yaani vinaondoka of course.
Inaondoka.
Yes, yani kwa hiyo ni dawa ambayo zinakukinga wewe kwa muda. Yaani haitakiwi uwe umeshajiingiza kwenye risk, lakini kama unajua nipo kwenye risk ya kupata maambukizi ama kwenye hatari, basi ndio unatakiwa uanze kutumia. Kwa kama unazitaka hizo mwanangu, wewe nishtue, mi mambo fresh, na kama ukiwa fresh mimi naweza nikachukua hata namba yako, wewe tunaweza tukatafutana. Mimi niko najihusisha sana na masuala ya afya, masuala ya HIV, masuala ya nini. Kwa hiyo kama unahitaji sijui makondo manini manini, of course sasa hivi sijatembea nayo, nipo kwenye gari ila sijatembea nayo, lakini kama in case siku nyingine tunakutana popote au popote kama ulipo, mimi naweza nikakulink, unapata yako makondo, au kwa mfano kama ukitaka hayo madawa of course unaweza ukapata, lakini anakukinga usipate maambukizi.
Ndio zimetoka sasa hivi au zilikuwepo?
Yeah.
Bwana sijaelewa.
Hizo ndugu yangu hizo zimeanza muda mrefu kidogo.
Eh?
Almost sasa hivi kama zina kama miaka mitatu yeah, kama miaka mitatu.
Kama miaka 3.
Yeah, lakini hizo ni sana sana kwa watu ambao wapo kwenye hatari. Yaani huwezi ukapewa kwa mfano wewe tu hivi labda wewe ni unajikuta ni ufanye fanye hayo mambo sana na nini au haupo kwenye hatari sana, hiyo wewe haikuhusu sana. Lakini kwa wale ambao wana hatari, aidha wale wanajiuza, wengine wanajidunga wale, si unajua wanajidungaga sindano, ashia sindano, wale wapo kwenye hatari.
Eh.
Kwa sasa wale wanatakiwa wapate ile hiyo dawa hiyo. Kwa hiyo ile dawa anakuwa anaitumia kipindi yupo kwenye hatari. Baada ya hapo akitoka tu kwenye hatari, of course hata akipata apati HIV. Yaani vinaingia na vinaondoka. Yeah, vinaingia na vinaondoka, yes.
Inaingia na kutoka.
Kwa hiyo yenyewe inaikinga seli ya kawaida ile seli yako kwamba isiweze kuingiliwa na hiyo virus.
Na wadudu wake.
Baada hapo ikinani inatoka. Yeah. Kwa hiyo mwanangu nimekupa hiyo, nimekupa leo somo hilo baba.
Eh, kweli.
Nimekupa hilo somo. Nilikuwa nakusikilizia kama je hicho kitu umeshakisikia au la.
Ah, poa.
Kipo mwanangu.